Mambo.
Poa, vipi?
Poa, mbona kinyonge sana?
Hamna, sio kinyonge.
Umeshinda goli mbili lakini
Mimi bado naendelea kushangilia kombe langu la FA.
bado una unyonge?
Hamna, sina unyonge. Simetoka kumfunga Man City juzi. Niambie.
Ah, tuongee hapo kwa Simba sasa.
Yes.
Vipi, mmekata tamaa?
Ah, huwezi kukata tamaa alafu umekuja uwanjani. Yeah, ndio hivyo tumekuja kukamilisha ratiba, unafurahi na timu pamoja na unahuzunika na timu pamoja. Yeah, ndio hivyo.
Pengine unadhani mlizidiwa sehemu gani kwa msimu huu?
Ah, huwezi ukapanda mahindi afu ukavuna mchele. Yaani ndio iko hivyo. Huwezi ukapanda mahindi ukavuna mchele. Kwa hiyo haya ni matokeo tulichokipanda. So tumepanda mahindi, tumevuna mchele, tulitegemea tuvune mahindi, lakini mwisho wa siku tumevuna mchele. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kujipanga na msimu ujao. Siku hizi kila kitu kiko wazi. Mpira sasa hivi hauna ujanja ujanja, so umeona kabisa huu ni mwendelezo wa kusema kukosea, siwezi kusema, naweza kusema umekukosea, lakini kutokuwa na mipango sahihi ndani ya misimu mitatu iliyopita, na hii ndio inavyoendelea kutokea. Azam alikuwa yuko serious, anautaka ubingwa, akakosa ubingwa, akapata nafasi ya pili. Ila sisi nadhani hatukuonyesha lengo letu ni nini, na ndio maana umeona kuanzia sajili, dirisha dogo, dirisha kubwa, lakini hata na vitu vilivyokuwa vinaendelea. So huwezi kulaumu sana, lakini ndio matokeo yaliyotokea. Tujipange upya.
Na pengine unadhani labda shirikisho ni sehemu ambapo mtaenda kujipanga tena upya mpate nafasi ya kuanza vizuri?
Sasa huwezi kusema wajipanga upya wakati usajili hujauangalia. Inabidi kwanza uliangalia dirisha kubwa hili la usajili itakavyokuwa, wachezaji watakaoletwa, kwa sababu mwisho wa siku pia yanaweza akajirudia yale yale, kwa sababu ni msimu wa tatu unaenda sasa hivi. Tumeambulia patupu. Kwa hiyo yakiendelea kufanyika yale yale, tutaendelea pale pale, na ikiwezekana inaweza kashuka zaidi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu wanazidi kujipanga kila siku. Azam unamuona kabisa na nia. Kwa hiyo hata huko shirikisho wanakosema kama tukiendelea hivi hivi, mwisho wa siku pia tutaishia njiani vile vile.
Pengine matamanio yenu kama mashabiki katika usajili, mnatamani sehemu gani ifanyie marekebisho zaidi ya usajili?
Sehemu ni nyingi, timu wajua sehemu ni nyingi. Kwa hiyo na haiwezi kwa msimu mmoja. Mimi mwenyewe sioni kama kuna mategemeo kwamba msimu ujao tutachukua ubingwa tena, hapana. Ila muhimu ni kufanya marekebisho sahihi, at least team basi irudi kuwa competitive. Unaona leo JKT pia ni kama vile hawakutaka kutufunga. Yeah, walikuwa wako comfortable na mpira. Baada ya zile sabu kidogo ndo kidogo unaona timu imefanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ukasema eti labda tunahitaji striker, lakini ukiangalia timu yetu iko yani kuanzia mbele, katikati mpaka nyuma kuna mapungufu mengi sana yanafanyika. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana na huwezi kuifanya katika dirisha moja. Hata Yanga unaona inakuwa tishio sasa hivi haikufanikiwa kufanya usajili ndani ya msimu mmoja. Walikuwa wanafanya, wanaongeza, wanaleta marekebisho kidogo kidogo. Leo hii Yanga umeona msimu uliopita wamempoteza striker wao tishio Mayele, lakini msimu huu Aziz Ki mfungaji bora. Kwa hiyo wanaonyesha kabisa kwamba hata kama wanapoteza wachezaji mategemeo, lakini bado wanaendelea kufanya vizuri kutokana na wanakuwa na plani nzuri ya kuhakikisha timu yao wanaendelea kuitengeneza endelee kuwa bora. Kwa hiyo matokeo ya Yanga kuchukua ubingwa na kufika fainali ile ya shirikisho na safari kuvuka katika hatua makundi, hiyo inatokana na plani bora ambayo aliandaa kuanzia viongozi na watu wote wanaohusika katika kujenga Yanga. So sisi natakiwa turudi tena tujiangalie tulikosea wapi na panajulikana, tufanyie marekebisho na sio kuitana wachawi kuona nini, lakini hata kwa sababu timu yetu pamoja.
Shukrani sana.
Yeah, asante.